Serikali imewataka wakulima wa mahindi kuuza mazao yao kufuatia upungufu wa zao la mahindi sokoni na madukani, jambo ambalo huenda likatishia kuongezeka kwa bei ya mahindi na bidhaa za unga humu nchini.
Na akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye maonyesho ya kilimo mjini Eldoret, naibu wa rais Rigathi Gachagua amesema kwamba serikali inaagiza mahindi kutoka nje na wakulima hawana budi kupata soko la mapema kabla ya mahindi kutoka nje kufika bandarini Mombasa.
Hii hapa taarifa yake Lois Wangoi.
Lois Wangoi.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewaonya wakulima wanaohifadhi mazao yao ya mahindi akisema ni sharti wayatoe maghalani upesi kabla ya mahindi yaliyoagizwa na serikali kutoka nje kujaza soko.
Lakini wengine mungali mumeshikilia mahindi, na kwa hivyo iko upungufu wa mahindi katika soko, na kwa hivyo serikali imeamua tutaleta mahindi kutoka nje.
Naibu wa Rais amesema meli yenye shehena ya mahindi inatarajiwa kutia nanga bandarini Mombasa hivi karibuni, hali itakayoshusha bei ya mahindi nchini.
Mukishindwa kufanya hivyo, mutapatwa na ile mahindi ya kutoka nje na bei ya mahindi itateremuka mkiwa na mahindi kwa store.
Katika hafla ya kuzindua kiwanda kipya cha kutengeneza mbolea jijini Nakuru, Rais Ruto alitoa wito kwa kampuni tano za mbolea nchini kuzingatia mali ghafi kutoka hapa Kenya.
Because going forward, we are not going to be using generic fertilizer. We're going to customize our fertilizer.
Naibu wa Rais pia alizungumzia mikakati ya kumaliza kile anadai ni ukiritimba katika sekta ya maziwa na wauzaji wa mbegu bandia.
Ningetaka pia kuuliza zile idara zinashughulikia kufanya msako kuondoa mbegu bandia kutoka maduka zetu, muweke bidii.
Sasa halmashauri ya NCPB imepewa changamoto kuhakikisha mbegu na mbolea zinafikia wakulima mapema kabla ya mvua ya masika kuanza wiki 2 zijazo. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.